Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Injinia, angalia, umewahi kuona tiles strip inakaa vile? Uliwahi kuona wapi?
Ni makosa mkuu.
Sasa nani asimamie? Niwe natoka mjini asubuhi kuja kusimamia ujenzi wa sekondari ya wasichana Longido. Eh? Wewe angalia kitu anachofanya. Wewe fundi tiles. Strip inawekwa vile.
Rekebisha mheshimiwa.
Eh?
Rekebisha mheshimiwa.
Unajua ukirekebisha hapo si manake unatoa hizo tiles. Mimi sikulaumu wewe, mimi nawalaumu hao wasimamizi. Wasimamizi huko hapa. Umeme. Skimming haijafanyika pale. Unajua skimming ni nini? Eh. Pale ni kazi ya umeme pale. Pale skimming haijafanyika. Fundi wa hili jengo yuko wapi? Fundi yuko wapi? Eh? Fundi yuko wapi? Mafundi tuzunguke nao yuko wapi? Eh. Kila jengo tuwe na fundi wa jengo, engineer, sawa?
Sawa. Na hiyo ndio changamoto tunayoipata ya wao wahusika kabisa kutokuwepo site.
Ya nini? Kwa nini hawapo sasa? Na nyinyi ndio mna supervise?
Ndio.
Kama mna supervise kwa nini hawapo?
Mkuu, ni changamoto tumesha ripoti mpaka mkuu wa shule ameshawaandikia barua za kutokuwepo site.
Si mnawakata?
Na nilichosema mimi malipo ya mwisho hawatapata mpaka tuwe tumevalisha aluminium majengo yetu yote tumejiridhisha ndo watapata malipo. Sababu wenyewe hawapo site. Tunapata kazi kubwa, usimamie vibarua, usimamie mafundi.
Sasa hiyo tatizo lenu, kwa sababu nyinyi ndio mmeingia mikataba na hao mafundi. Hilo ni tatizo lenu. Mafundi wabovu mmewatoa wapi wasiokaa site? Ndio tatizo lenu sasa. Si ni mafundi mliowatafuta nyinyi wenyewe?
Ndio mkuu, kazi zilitangazwa mafundi wakaomba.
Sasa si mlichagua hao ndio mliona the best au?
Na ndio waliopatikana kwa kipindi hicho.
Kwa hiyo tuwe natoka mkoani kuja kuwasimamia wakae site.
Hapana.
Sasa na nyinyi si mnaona, angalia kwa skimming hawamalizi skimming. Alafu wanaendelea kupaka rangi wakati skimming hawajamaliza. Lakini vitu vingine vinafanyika utafikiria hakuna mainjinia. Yaani kazi yote ya chuma inaisha ndio rangi inakuja baadaye. Huwezi angalia kinachofanyika sasa. Kwa maana yake hapa atabidi aje kupanga hata koti tatu ndio ipotee. Wakati itakiwa grili zote zimalizwe kupakwa na nani warekebishe ikae mstari. Hauwezi kuwa yani mabonde mabonde, angalia kule. Angalia kule uchafu unaofanyika kule. Na nyinyi mpo hapa.
Mkuu, nitalisimamia kufanya marekebisho.
Skimming imalizwe. Kazi ya mlango huu, yani hiyo wasafishe mlango, watoe ile skimming, wapige red oxide ikamilike. Si unaona huu mlango kama huku ndani hamna red oxide. Manake na chini kule mtakuwa hamna red oxide, najua hamna red oxide. Wapige rangi ya mlango ndio waanze rangi za ukuta. Ndio utaratibu. Huwezi kupiga rangi ya ukuta alafu ndio ukaja kupiga kwenye mlango. Kwa sasa unatakiwa kuweka tiles kwenye step. Kwa nini kama kwa nini kupata kwaje?
Ndio. Hata nadhani atakuwa kufikia.
Tunataka tubackfill udongo.
Huwezi kubackfill kwenye tiles ambazo zimewekwa juu, chini hazijawekwa.
Ndio sisi.
Labda uniambie una backfill unafunika na hii ngazi.
Unataka kipande hapo.
Eh?
Ndio baadaye kufikia.
Tufanyie marekebisho.
Huwezi kubackfill. Labda kama unafunika na hii ionekane hii.
Huwezi. Inakuwa ni
Eti.
Maana hapa kiuhalisia mkuu anahitaji backfilling kwa sababu haya maji yote yanayotoka huku nakuta yanakuja kutuama hizi sehemu.
Sasa ukutakiwa kuweka hapa.
Nataka backfill, yani udongo ungishia.
Eh?
Mtu wa aluminium tumeshampata na ndo anazikata na niliwasiliana naye leo
Anazikatia wapi?
Arusha.
Kwa nini azikatia Arusha? Si tulishatoa maelekezo kwamba aje kufanyia kazi hapa?
Alitoa maelekezo tu, lakini alienda kule akisema Sababu ya changamoto za umeme walikuwa wanafanyia Arusha na alichoniambia ndio.
Eh? Sasa mimi nasema leo, nilishasema aluminium kazi ifanyikie hapa kwa sababu najua tatizo la aluminium. Tatizo la aluminium ni kwamba haya madirisha hayawezi kuwa standard. Kwa hiyo anapofanyia kazi hapa anafitisha, anapima, anafitisha. Anavyokatia Arusha madirisha haya, nisikute dirisha aluminium iko ndani imeacha upenyo kwenye ukuta.
Sawa. Tamwambia.
Yaani siku ile naelekeza kwamba aluminium ifanyikie kazi hapa, ndio nilichokuwa namaanisha. Haya madirisha hakuna namna yatakuwa straight, hakuna namna yatakuwa kipimo kimoja. Anavyokatia Arusha, kitakachotokea hapa madirisha hayatafiti.
Inatakiwa in situ fabrication, yani hapa hapa site anapima, anaunganisha,
Aache.
Sawa. Ndio alipima ndo
Nakuelezaje?
aje hapa.
Haijawahi kutokea iko kitu. Nakueleza sasa. Na mimi nilisema aluminium haiwezi kuwa majengo yote haya ni contract ya mtu huyu mmoja. Haiwezi kuwa. Rai yangu, mnachokifanya Mheshimiwa DC kitaleta matatizo. Niliwaambia siku ile, bado naona kama mjanielewa hivi. Na mateknician wanaokaa hapa muda wote.
Mkuu
Sasa wanafanya nini? Utaratibu. Kwani kuna mateknician wangapi wanakaa hapa?
hapa nakaa yule Jumamosi na huko engineer mwingine
Sasa si unawakabidhi kazi piecework.
Nimewakabidhi kwa barua kabisa.
Sasa kila mtu ana majengo yake.
Sijampa kwa majengo kwa sababu yani wako general, kwa sababu mmoja ni engineer mwingine ni technician.
Sasa si lazima. Unajua ukishasema wako general, hakuna kazi itafanyika. Kila mtu anatakiwa akabidhiwe majengo yake. Awe anapambana nayo yeye.
Huyu fundi amelipwa. Baada ya kulipwa ametokomea.
Ameenda kutoa.
Unaona hawa watu wote hawa waliopo saizi hawa walifanya kazi hapa, wanamdai. Sasa tunamtafuta sasa hivi, tumeshamwallocate tayari kule kwa OCD. Tutampata sasa, ameshapatikana saizi yuko Namanga. Kwa hiyo tutamkamata, watamleta hapa.
Maanake kazi ingawa imesimama.
Watu wanalipwa wanaenda kutumia kwanza.
Tarehe 15 si ndio anakuja timu mwenyewe ya wataalamu mchanganyiko.
Ni Jumatatu. Wengine
Kuna kaguzi anakuja kutukagua.
wanakuja kesho. Wa kesho ni Agosti.
Sasa tutafanyaje? Usiliwe umeshamwambia mkamate.
Nimeshamwambia tayari.
Mwambie mkamate kabla mimi sijaondoka basi.
Sawa.
Apatikane sasa. Kabla mimi sijaondoka.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.